Ukweli hivi sasa ni uko wazi kwamba Zuchu ni mjamzito wa mimba ya msanii Diamond Platnumz, na kuthibitisha hilo, aliozungumza hilo ni mtu wa karibu sana katika familia ya WCB, lakini pia familia binafsi ya msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo Juma Lokole aliweza kufanyiwa interview na kituo kimojawapo cha online kinaitwa SNS. Kisha Juma Lokole akaulizwa kwamba vipi kuhusu ukaribu wa Zuchu na Diamond, kwa sababu inasemekana kwamba hawa wawili kwamba wamegombana. So Juma Lokole akajaribu kufunga kwamba hawa wawili hawajawahi kugombana na wala hawajawahi kuwa katika mikwaruzano ya namna yoyote ile. Sana sana ni kwamba hawa wawili wanapendana kweli kweli na watu wategemee makubwa kuhusu hawa wawili. Lakini pia akaweza kuzungumza kwamba zile tetesi ambazo tunazisikia katika mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa wamegombana, na kugombana kwao inasemekana kwamba Zuchu alienda nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz na kwenda kuvunja baadhi ya vitu, yani kubomoa bomoa baadhi ya vitu kwa Diamond Platnumz TV na vitu tofauti tofauti, kitu ambacho kilipelekea Diamond Platnumz kutaka kumlipisha Zuchu na uongozi wa WCB. Sasa akajaribu kuzungumza kwamba haiwezekani Diamond Platnumz kuweza kumlipisha Zuchu kwa sababu wawili hawa tayari wapo katika penzi zito kweli kweli na wanapendana kweli kweli. Ndio hapo akaja kufunga kwamba hata hivyo mbona nanili ni mjamzito, Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Alipoulizwa kwamba ujauzito huo una muda gani, hakuweza kutaja ni muda gani ujauzito huo upo, lakini kitu ambacho ameweza kufunguka na kuambia iko kituo kwamba Zuchu ni mjamzito, kwa hiyo watu wategemee muda wowote hivi sasa. Lakini pia kitu ambacho ameweza kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, mtoto wa kike, so wategemee kwamba muda wowote sasa hivi Zuchu anakuja na mtoto wa kike. So akasema kwamba tunaletewa ka uncle tuanze kubeba. So Juma Lokole ameweka wazi kwamba Zuchu tayari ni pregnant na ni official kwamba Zuchu ana ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Kitu kingine ambacho ameweza kuzungumza kuhusu Diamond na Zuchu kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye Diamond kwa hivi sasa anampenda, na Diamond amesha move on kwa maex zake wote isipokuwa maex zake ndo huwa wanahangaika kutaka kurudi kwa msanii Diamond Platnumz, kwamba wao ndo wanaumiza kichwa namna gani ambavyo wanaweza kurudi kwa msanii huyu Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hana time nao na hafikirii kurudi nyuma kwa ex wake aina yoyote yule msanii huyu Diamond Platnumz. So hayo ndio yalikuwa ni maoni ya Juma Lokole. Lakini pia alipoulizwa kuhusu Zari, akasema Zari kwamba ana wivu tu, anaumia kumwona Diamond move on, Diamond ana furaha na mwanamke wake mpya ambaye ni Zuchu. So amejaribu kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia akasema kwamba Zari bado haja move on kwa Diamond Platnumz. Bado Zari anampenda msanii Diamond Platnumz, haja move on kabisa. Haja move on kabisa, bado anampenda msanii Diamond Platnumz. So hayo ni maoni yake yeye. Lakini pia alipoulizwa kwamba vipi kuhusu ndoa ya Zari na mwanaume wake mpya, akasema kwamba Zari hajaolewa. Zile ni drama tu ambazo Zari anazifanya kuonekana kwamba ameolewa, lakini ukweli ni kwamba Zari hajaolewa hivi sasa. So huo ni ukweli ambao yeye ameweza kuweka kwamba Zari hajaolewa. So Zari yuko single bado. So zile ambazo anazifanya Zari ni kama drama kumuumiza Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia amesha move on. Na pia alimtaja mwanamke ambaye Diamond Platnumz wa huko nyuma ambaye ame move on kwa Diamond. Akamtaja kwamba VJ Penn ndio mwanamke pekee ambaye ame move on kwa Diamond, lakini hakuna mwanamke yoyote ambaye ame move on kwa Diamond isipokuwa VJ Penn ndio mwanamke pekee ambaye ame move on kwa Diamond. Wanawake wengine wote bado hawaja move on kwa Diamond isipokuwa huyu DJ Penn ambaye ame move on. Akasema pia Tanasha bado haja move on kwa Diamond, even Hamisa Mobetto pia bado haja move on kwa Diamond. Ni wanawake ambao still bado wanampenda sana Diamond na wanavutiwa sana na Diamond. So huo ni ukweli ambao Juma Lokole ameamua kuweka wazi siku ya leo. So ni kwamba hawa wanawake wote ambao unawaona kwa Diamond bado hawaja move on, wanampenda sana Diamond Platnumz, na ukweli ni kwamba Diamond yeye amesha move on, hana habari na anafurahia maisha yake mapya kati yake yeye na mrembo wake Zuchu, wanaenjoy. So muda wote kwanza hivi sasa Diamond anategemewa kupata mtoto kwa mrembo wake Zuchu. So tutegemee kuhusu Diamond kupata mtoto na Zuchu. Na ni ukweli wa mambo kwamba Diamond pia anazimikiwa sana na penzi la Zuchu. Diamond pia amefall in love kwa Zuchu, hajiwezi, hajimudu. So huo ni ukweli ambao Juma Lokole ameweza kuweka leo kwamba Diamond na Zuchu penzi ni shata shata, wawili hao wanapendana. So Isitegemee watu kwamba wawili hawa kuja kuona kwamba wametengana hivi karibuni. So hakuna jambo lolote ambalo litakuja kutokea, ni kwamba hawa wawili ni wanapendana na wakati wowote pia wanategemewa kupata mtoto.